Hivi huenda labda angekuwa mzima mpaka sasa hivi.
Nafikiria sana labda ile siku nilishindwa kutumia hela, ndio maana changamoto yake kubwa yeye ni hiyo tu basi. Ananiambiaga sana, na sijai kuongea na mtu yoyote yani. Ndio mara kwanza leo naongea na wewe hapa.
Ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne ndo ukashindwa kumtumia hela ambayo ya kula, alafu Jumatano ndo kifo kikamkuta.
Siku ya Jumatano ndo hivyo amefariki. Lakini changamoto kubwa yake yeye ndio ilikuwa ni hiyo tu yani. Siku ya mwisho sawa, mtu amesha fariki ndo watu tunaonesha ushirikiano, tunaonesha umoja, tunachanga hela, sijui shilingi ngapi imepatikana hii, laki ngapi. Kumbe marehemu maskini ya Mungu chakula tu cha 2000 kilikuwa mtihani. Kinaniumiza hadi leo, yani kinaniumiza hadi leo ushirikiano, yani ushirikiano.
Tili, pole sana.
Unajua nikwambie kitu? Unajua kuna vitu vingine.
Leo tena tupo na kaka yetu hapa mbele ambaye kwa majina anaitwa Tili, lakini mengi zaidi atajitambulisha yeye na ana mengi sana ya kufunguka na ukweli mzima kuhusiana na kifo cha Eric wa Ivo Ivo ambaye amefariki hapa juzi. Lakini sasa kuna mengi sana ambayo amejificha nyuma na wengi wanajiuliza kuna nini ambacho kilikuwa kinaendelea na kipi sababu ya kifo cha Eric wa Ivo Ivo. Atafunguka vitu vingi sana. Hakika kitu ambacho nakiongea na kitu ambacho kipo nyuma ya Eric kinaumiza sana, na kifo chake ni jambo ambalo ni la ghafla lakini la kusikitisha, lakini nyuma kulikuwa na mengi sana ambayo wasanii wenzake wanalifahamu, na huyu leo anathibitisha hiki kitu chote ambacho kimetokea kwa Eric. Kaka, mambo vipi?
Bwana fresh ndugu yangu.
Pole kwa matatizo yote na msiba wa Eric.
Ya, sisi tushapoa, tunashukuru Mungu. Ya, kazi ya Mungu haina makosa.
Okay, una kipi? Kwa majina kwanza unaitwa nani na una ukaribu gani na Eric?
Mimi naitwa Tili Kibu. Ya, Eric ni rafiki yangu ambaye alikuwa rafiki yangu kama ndugu. Yaani hata dakika za mwisho za Eric tulikuwa pamoja hadi mauti ilipomkuta. Ya.
Okay. Kuna kipi ambacho kinaumiza sana au kuna kipi ambacho watu wakifahamu kutoka kwa Eric na mpaka kupelekea mauti yake?
Eric alikuwa anaumwa. Eric alikuwa anaumwa, alikuwa anaumwa TB. Hata tulikuwa tunafanya kazi zake za mwisho zote ambazo yani video yake ya mwisho kuifanya ambayo nilifanya naye mimi, na pia alikuwa anaumwa. Nadhani kama wiki mbili nyuma zilizopita ndo tulishoot scene ya mwisho, lakini baadaye baada ya wiki moja hivi nadhani alienda kubadilisha dawa hospitali. Alienda kubadilisha dawa, wakamwangalia, wakamwona ana tatizo la CANCER, wakamkata nyama kwa ajili ya vipimo. Na juzi ile Jumatatu alitolewa ile bandage, na akashinda ile Jumanne akawa tu yuko vizuri. Jumatano alfajiri ndo mauti ukamkuta.
Alikuwa anaumwa nini mpaka alikuwa anaenda hospitali kubadilisha dawa?
Yule alikuwa anaumwa TB. Ya, alikuwa anaumwa TB ndio alikuwa anaenda kubadilisha dawa. Nadhani kama miezi miwili ama mitatu toka aanze kubadilisha dawa. Ya. Ila bwana, kuna sisi kama wasanii, sawa, mimi ni msanii wa kote kote, mimi msanii wa comedy, msanii wa kuimba, pia ni director. Na ndo mara ya mwisho kazi za Eric zote za mwisho ndio mimi nilikuwa naye hadi dakika ya mwisho. Lakini tumekosa ushirikiano kutoka kwa wasanii. Sawa, tumekosa ushirikiano kutoka kwa wasanii wa comedy. Ina maana kwamba wangekopa na ushirikiano mzuri kwa Eric, huenda hata kisingetokea kilichotokea. Support ilikopo ndogo sana, yani support ilikopo ndogo sana, yani support ilikopo ndogo sana sana sana. Yani kila mtu alikopo yuko busy na mambo yake. Lakini siku ya mwisho mtu ametutoka, ndio watu wanakuja wanajitokeza, wanafanyaje wanafanyaje, lakini kumbe alikopo anaumia peke yake ndani, alikopo hana msaada wowote. Sasa huu moja wa comedian Tanzania ungefanywa kipindi anaumwa. Sawa.
Sio sasa hivi tungepata kitu kizuri, lakini mtu anaumwa ndani, yuko peke yake, semtemu hadi msosi tu inakuwa kipengele. Watu wapo na umoja wa comedian upo kabisa, na mnajitapa kwamba umoja wa comedian Tanzania. Hatukuwaona kipindi jamaa yetu anaumwa, anaumia. Mara ya mwisho kuna message zake hizi hapa hizi. Sawa eh? Message zake hizi za mwisho ambao ni Jumanne. Jinsi mtu anavyokuelezea jinsi gani anavyopata maumivu, jinsi gani mtu anaumia, jinsi gani mtu anateseka. Lakini watu wote hao tulikopo, yani watu walikopo hawana time, hawana muda, yani sijui nisemeje, yani sijui niseme nini kwenye.
Je, labda alikuwa labda anakaa tu ndani anaficha ugonjwa wake, awaelezi wenzake kwenye huo umoja?
Unajua siku zote siwezi kusema kwamba anaficha ugonjwa wake, sawa? Kwa sababu watu ambao wanaishi nao ndio hao hao. Sijui unaelewa vizuri. Kwani labda nikuulize swali moja. Tukisema kwamba anaficha ugonjwa wake, labda watu walikopo hawajui, sawa? Ina maana akijua mtu mmoja, mimi najua watu sio chini ya 10 ambao walikopo wanajua kwamba Eric anaumwa, sawa? Na katika wasanii wote hawa wa bongo wa comedian, sawa, wana tabia wakienda kumuona mtu wanaposti hivi. Kuna video moja naona inapostiwa sana kwamba Eric yupo kitandani anaumwa. Ile ni ya zamani, sijui umeelewa vizuri. Ile ni ya muda. Kuna clip unaona inatambaa sana mtandaoni kwamba Eric anaumwa yupo kitandani. Ile ni clip ya muda sana. Yaani ile ni clip sijui na miezi miwili mitatu huko, ambao ndio alipokuwa anaanza kuumwa ile clip. Wana clip ambayo ya mwisho ya wiki moja wameenda kumuona. Maana yake wale hawezi kwenda kumuona mtu bila kupiga naye picha wakaposti mtandaoni wakaonekana. Sawa? Lazima tumeenda kumuona Eric, wataanza kujisnap. Tumeenda kumuona Eric ndugu yetu tunamwombea. Wanawe ya wiki moja iliyopita, ya wiki mbili, ya mwezi, hawaelewi. Lakini mwanzoni si walimuona, ina maana hadi waliposti watu, si waliona, ina maana kwamba Eric anaumwa jamani, Eric anaumwa jamani. Na kazi zake za mwisho hapa ni kazi hizi ambazo mimi ndo nilikuwa nafanya naye. Sijui unaelewa vizuri. Ina maana kwamba walikuwa wanatakiwa washtuke, da ndugu yetu bwana anaumwa, tulienda kumuona mara ya mwisho, kwani alikuwa anapata nafuu? Toka wale waende kumuona hadi wakaposti hii clip ambayo inasambaa Eric yupo kitandani. Sidhani kama unao utakuwa umeiona. Ile clip ni ya muda, sawa? Yaani watu walivyoipost ile clip, sawa, wale wale, ina maana kuna wengine waliona toka pale walivyoipost ile clip, basi Eric aliumwa we hadi mara ya mwisho. Ina maana kwamba tukisema kwamba eti hakukuwa hamna taarifa yoyote kwamba Eric alikuwa anaumwa, tutakuwa tunadanganya. Clip ilitoka na clip ilisambaa.
Haya, Tili, umekuwa ni mtu ambaye ulikuwa ni wa karibu sana na Eric na tumeona meseji zako hapa. Alikuwa anakueleza kwa kila kitu ambacho kinaendelea kwa upande wake. Amekutumia hadi video ambazo zinaonyeshwa hapa sasa hivi, video ambazo mguu wake umevimba na kansa jinsi alipopata na kansa jinsi ilivyokuwa inaanzia. Sasa tunataka tufahamu vitu ambavyo alikuwa anapitia na changamoto ambazo alikuwa anapitia kipindi anaumwa. Alikuwa anakuambiaje na alikuwa anakueleza vitu gani ambavyo wewe pia labda ulikuwa unawashirikisha wasanii wenzako?
Kwanza nirudi nyuma kidogo hapo. Hakuwa na kansa, ila vipimo ndo bado hajachukua. Ina maana hatuwezi kusema kwamba alikuwa na kansa. Ina maana alipima, sawa, ambao Jumatatu hii juzi tarehe 10 na ngapi, 16 sijui ile, ndio alienda kutoa bandage, ambao tarehe 22 ndio alitakiwa akachukue vipimo. Ina maana ugonjwa ambao tunaujua sisi ni huo tu wa TB.
Maana vipimo bado hajapata vya ugonjwa wa kansa.
Ya vipimo vya kansa bado havijatoka. Ina maana vipimo ambavyo ndo dawa anatumia ni TB, ila kansa vipimo bado vilikuwa havijatoka. Yeah. Vitu vingi ambavyo yani naamini kwamba naweza nikasema kwamba mimi ndo mtu ambaye nilikuwa naongea naye sana muda mrefu sana. Sawa, toka kipindi yupo kwenye ugonjwa, na pia tulishatengeneza hadi plani ya kuandaa movie. Sawa, ambayo hiyo movie tukiifanya basi hela itakayopatikana iende kwenye nini? Matibabu yake. Sawa, kutokana na changamoto ambayo aloipitia. Ananiambiaga vitu vingi sana, yani alikuwa ananisi vitu vingi sana, vitu vingi sana, sana sana. Na kikubwa kwamba support tunakosa. Support tu ndio inakosekana. Mtu anaumwa, watu hawataki hata yani watu hawataki hata
Wewe wakati anakuelekeza, anakuelezea Tili, ulimwambia au ulimshirikisha, ulikuwa unamshirikisha watu gani labda kwenye huo umoja wenu kwamba bwana bado huyu mtu anaumwa, bado kuna changamoto hii, bado kuna pesa ambazo inabidi hazipate?
Issue ilikuwa sio pesa. Sawa, issue ilikuwa sio pesa. Issue sio pesa kwa sababu gani? Issue sio pesa. Ugonjwa ulikuwa anaumwa sio ugonjwa wa kutaka nini? Matibabu, labda tuseme kwamba eti anaumwa kitu fulani, sijui inatakiwa gharama kiasi fulani, hapana. Sawa, kulikuwa kuhitajiki pesa. Sawa, pesa ya yule ilikuwa tu ni vitu kuzingatia tu, matunda, chakula, nini hivyo basi. Yani support kuipata kwake yeye Eric sio support kubwa kwamba mtu eti atoke aende atoe milioni 2, atoe laki, hapana. Support ilikuwa tu ni kumkula tu, kusurvive.
Ugonjwa ule ni bure, ugonjwa wa TB kutibika.
Yani hakuna hela, yani tuseme kwamba eti oh tulikuwa tunatafuta kiasi fulani ikakosekana, hapana. Sijui naelewa vizuri.
Kwa maana Eric alikuwa anakosa hata pesa ya kula.
Yeah. Sijui naelewa vizuri. Na hata pia na wanajua pia. Sijui naelewa vizuri. Na sitaki kuwataja kwa majina, nadhani wenyewe tu wanajijua na wanaelewa. Na changamoto wanaopitia yule jamaa wanaijua, na hata wale walioenda kumuona mara ya kwanza. Sawa. Walienda kumuona mara ya kwanza, sidhani kama walirudi tena. Ndio maana nikakwambia hamna tena video tofauti na ile unaona video ile ile tu anaing'ang'ania kuiposti mtandaoni. Ina maana walienda kumuona amu ile ile tu wakaachana naye, basi mtu anahangaika mwenyewe hadi dakika mwisho mauti unamkuta, ndio watu wanakuja kushtuka, du, kumbe alikuwa anaumwa kweli. Lakini alikuwa analalamika muda mrefu, watu wanampuuzia na wanajua bwana ndugu yetu anaumwa. Watu wanajichenga chenga, ila siku ya msiba, msiba umetokea, ndio watu wanataka kuonesha sasa hisia zao kwamba Eric mimi nilikupo naye, nilifanya naye vitu vingi, Eric mimi nilikupo naye ndugu yangu, Eric mimi wiki moja iliyopita mimi nimefanyaje, mimi nimefanyaje. Labda nisongee sana, sawa, lakini ningependa tu kushauri ama nikatoa tu maoni yangu kwa wasanii wa Tanzania, tuwe tuna ushirikiano. Tusisikie mtu amekufa ndo tukaja tukaonesha hisia zetu kwa watu, tukaja tukaonesha hisia zetu mbele ya kamera kwamba eti Eric mimi nilikuwa nini. Hapana, tuwe na ushirikiano. Tuwe na ushirikiano. Kipindi mtu anaumwa, watu tunamuonaje, tunafanyaje. Yani harakati ambazo zinafanyika siku ya msiba basi zingefanyika kipindi mtu anafanyaje, anaumwa, mtu yupo kitandani, tungekuwa tunasaidia. Lakini sio kwamba tunakuja kutoa hisia zetu, tunakuja kufanyaje kipindi mtu amefanyaje, ameshafariki tayari.
Mara mwisho wewe kukueleza shida yake labda na shida ya kitu fulani umsaidie, ilikuwa ni lini?
Jumanne.
Jumatano ndo tukasikia amefariki.
Yeah, Jumanne. Yaani nimechati naye toka asubuhi, toka jioni. Message yake ya mwisho nilikuonesha hapo, ambao message yake ya mwisho ambayo hiyo ni Jumanne, sawa? Ambayo hiyo ni Jumanne hii hapa hii. Umeona hii message ambayo akaniambia miguu imevimba. Sijui unaelewa vizuri, miguu imevimba, nikamwambia itapoa tu usijali. Umeona miguu imevimba, ambayo ni lini ilikuwa? Ilikuwa hii saa 5:17. Sawa? Saa 5:17 ambayo ni Jumanne. Na tulichati kwa
Hiyo message mlipokuwa mnachati, lakini akakueleza labda kwamba mguu inavimba na labda alikuwa anahitaji nini nini labda kwa ajili ya kumsaidia zaidi kwa ajili ya hayo matibabu. Alikuwa anakuambiaje? Yaani tunataka tufahamu ukweli zaidi.
ya point kubwa kwa ndugu yangu yule ilikopo, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba so issue sio pesa, issue tu pesa ya chakula basi, matunda, yani vile vitu tu vya kumfanya hata wewe mahitaji yako pia, yani hata wewe pia hilo ni hitaji lako hata kama pia sio mgonjwa. Sijui unaelewa vizuri, lakini ilikosekana. Na kwamba sio kwamba watu walikuwa hawajui, sawa, wasanii hawa comedian wanajua, tunawaambia, tunawapigia simu, bwana ndugu yetu ipo hivi na hivi, lakini mtu anaitikia tu ah, okay sawa, lakini siku anasikia jamaa mimi hatupo naye, ndo anaonesha hisia sasa kwa madai bwana, lakini mwanzo aliambiwa kwamba ndugu yetu yuko hali yake sio nzuri. Sijui unaelewa vizuri. Na sio kwamba alikuwa anataka support kubwa kwamba eti anataka labda 300,000, 400,000, 500,000. Jumamosi, sawa, Juma ngapi ile ilikuwa? Ilikuwa Jumapili, Jumatatu. Sijui unaelewa vizuri.
Jumatatu ndo mara ya mwisho mimi yeye kumtumia hela. Umeelewa vizuri? Jumatatu.
Ulimtumia shilingi ngapi?
Itweke chini kidogo hilo. Sawa, ila nilimtumia hela, sio hela nyingi hapana. Yani hela tu ya kula tuseme leo basi. Yani ndo nilivyokuwa naishi naye, maana yake mwenyewe pia sina uwezo.
Kumbuka tu tuko huru, ni Watanzania tunakusikiza. Unajua yoyote ile ni sawa, yani tunasema ni thawabu eh? Ulikuwa unatoa kwa moyo wako. Yaani chochote kile kidogo ambacho umebarikiwa, ulikuwa umejitoa sana kwa ajili ya Eric. Tungependa tu kufahamu ulikuwa unatoa shilingi ngapi, kwa sababu huo ni upendo pia. Lakini wasanii wakubwa tu ambao wanafahamu na wana kipato lakini wanashindwa kutoa. Wewe lakini ulikuwa unatoa kwa hicho ambacho uko nacho. Ungesema tu shilingi ngapi ulikuwa umempatia na akashukuru.
Mara ya mwisho ambayo hiyo ndio Jumatatu nilimtumia ilikuwa 12,000, kitu kama hiko, ilikuwa 12,000. Na 12,000 yenyewe hiyo nilimtumia kwa mafungu. Mwanzo nikamtumia 6,000, mara pili tena nikamtumia 6,000. Umeelewa vizuri? 12,000. Hata ile Jumanne alikopo analalamika sana, yani alikopo analalamikia sana yani. Sema ndio nilikopo mwenyewe, nadhani hali ya wife wangu pale umeiona. Wife wangu anaumwa, yupo kitandani. Umeelewa vizuri? Na hata jana nilienda tu kwenye msiba nikarudi kwa ajili ya kumwangalia yeye. Nilikuwa nina changamoto pia na majukumu mengine, hata same time nawaza au kwa sababu labda nilikuwa sina hela au akula labda ndo akafariki au labda ilikuwa
Yaani Jumanne pia alikuwa anakulalamikia nini?
alikuwa analalamika. Afu Eric sio mtu wa kuombaomba, yani sio mtu wa kujinanii sana, yani kukwambia kwamba naomba, ila mimi nilikuwa namjua, yani akiniambia tu maneno fulani najua kwamba ndugu yangu ana tatizo fulani. Umeelewa vizuri? Ila ukimpa ndo anaanza kufunguka sasa. Da bwana, ilikuwa na kipengele fulani hapa hapa, da fresh, ngoja nifanye hivyo. Sijui unaelewa vizuri. Lakini hata hiyo misaada pia ilikuwa haipatikani.
Jumanne alikuomba pesa na ukashindwa kumtumia kwa sababu ulikuwa hauna.
Hakuniomba pesa. Sawa, hakuniomba pesa. Yaani anaga tabia kuniombaga hela. Ila ana tabia kunielezea changamoto yake. Umeelewa vizuri? Ana tabia kunielezea changamoto yangu, bwana ipo hivi na hivi na hivi na hivi. Na maana mimi mwenyewe ndo najiongeza. Najua bwana hapa nifanye kitu fulani. Bwana hapa nifanye kitu fulani. Lakini kulikuwa hamna support kwa watu wengine, kwa wasanii. Sijui naelewa vizuri. Sikuona support sijui kwa nani nani, sikuona yani support yoyote yani kwa sikuona. Na mtu wa mwisho ambaye ila tumwache pia naye tusimzungumzie.
Ilikuwaje kwa huyo mtu?
Nakumbuka katika maongezi yake, yani maongezi ambayo tulikuwa tunaongea, maana sisi tulikuwa tunaongea muda mrefu sana. Sawa. Nikamwambia bwana, kwa tatizo lako hilo, maana vipimo alivipima vile vya kansa, lakini ndo majibu bado hayajatoka. Nikamshauri bwana, inatakiwa ule matunda sana, ambao hiyo ni Jumanne hiyo, ambao ni nini?
Ilikuwa ni lini?
Ni matikiti. Yaani matikiti, jaribu atakula matikiti yale, anaongeza maji, damu, vitu vitu kibao yani. Kwa wewe ulivyokuwa hivi, matikiti yanasaidia. Aliniambia bwana, ikiwa msosi tu yenyewe kipengele. Hiyo matikiti hiyo tuna yani matikiti hatuzungumzia hapa matunda, hapa tunazungumzia nini? Chakula.
Chakula tu ni ni shida.
Kipengele. Sawa. Nikamwambiaje? Basi tufanye kitu kimoja, tupige mahesabu kwa wiki moja ni kiasi gani? Yani kila siku moja tikiti 2000. Sawa. Mimi sina hela, ni mtu wa kawaida tu, mazingira yangu mwenyewe wewe unayaona hapa. Sawa. Ni 2000 tu nijikimu na mimi 2000 niwe na kutumia. Yani hiyo kwa ajili ya nini? Ya matikiti na matunda. Sijui naelewa vizuri. Ambapo ndio ilitakiwa hiyo hela nimtumie juma ngapi? Jumatano. Umeelewa vizuri? Ndio hivyo. Ina maana kwamba yani hadi mtu swala afikirii swala la matunda, anafikiria swala la msosi. Wewe unadhani huyo mtu alikuwa kwenye hali gani? Afu na magonjwa yenyewe ndo kama hayo. Kipengele chake unadhani kipoje hapo? Unajikuta kwamba mtu anakuwa na mwisho mbaya, anakuwa na mwisho mbaya kwa watu kuwa naye mbali, kwa watu kutojali hali yake, kwa watu kutotaka kujua anaendeleaje, kwa watu kupuuzia jamaa anaumwa basi hivyo,
Ambayo ni Jumatano ambaye amefariki, wewe ndio ukawa unataka umtumie pesa ambayo itabidi awe ananunua matunda mpaka mwisho wa mwezi.
ambao hadi mwisho wa mwezi. Sawa, ambao huku nyuma hela ambazo mimi namtumiaga sio hela kwamba eti hela 5000, 6000, 7000, 10,000, yani hizo yani. Sio kwamba eti nilikopo eti natoa hela sijui nini, hamna. Lakini zina thamani kubwa sana. Yani zina thamani kubwa kuliko mtu ambaye anatoa leo hela kwenye msiba 200,000, 300,000, haina thamani. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba tuwe na roho ya kumsaidia mtu kipindi anapata matatizo, tuwe na roho ya kujitoa kwa mtu akiwa anapata matatizo. Tusipende kupuuzia. Fulani anaumwa basi tukapuuzia tu. Tukaja kujua tatizo siku ya mwisho kwamba kumbe kweli huwezi tena kusaidia pale. Kikubwa sana nachokiomba mimi kwa sanaa yetu hii ya Tanzania, kwa wasanii wote hapo nikiwajumlisha Bongo Movie, mziki nini, tuwe na ushirikiano wa kushirikiana. Mtu anapopata tatizo basi tuwe tunashirikiana. Sasa tunatakiwa tujifunze kitu kimoja kwamba Eric ni msanii ni mkubwa yani. Ana jina lake hapa. Sawa? Yupo vile, wamempuzia vile. Je, tukimweka msanii ndo amekuja tu hapa juzi kati hapa, tukimweka ndo awe na tatizo hilo? Si ndo watu hawamjui yani hata kumjua yani hata. Huyo Eric ana jina, kafanya kazi na watu wakubwa wengi sana, kafanya nao kazi. Je, hawa ma comedian wetu wapya? Si ndo changamoto inazidi kukua? Kwa pia tunatakiwa tuanzishe mikakati ya kupeana misaada. Kama watu wote ambao tupo kwenye industry hii, basi tuwe tunasaidiana. Mtu kapata tatizo hili tunamwangalia, tunafanyaje, lakini sio dakika ya mwisho mtu anakuja, ambao mtu unakuja umauti unamkuta kwa kitu kidogo sana. Yaani sababu tu ndogo sana. Kifua kikuu ni ugonjwa wa kawaida sana. Yaani kifua kikuu unaweza tukasema kwamba hadi mtu anakufa kwa design yake yeye, alikuwa ni anatua nzuri sana, kwa sababu kifua ameanza kuumwa muda toka tunashoot ile nyimbo ya Neema ile. Alikuwa anakohoa, anatumia dawa, na juzi hapa tena alienda kubadilisha dawa. Ilikuwa tayari miezi miwili. Kwa alivyosikia kansa, anaona mawazo, akiangalia na situation ya maisha jinsi ilivyokuwa, mtu hadi anakuja anakata moto. Kwa hiyo jamani, mimi ndo naomba niishie hapo.
Bwana anakuambia adui yako muombee njaa. Huu msemo bwana ni msemo ambao ni mkubwa sana na msemo ambao unaweza ukawa ni wa kikatili sana. Asikwambie mtu adui yako akikuombea njaa bwana inabidi uombe sana na yani upambane kwa hali na mali bwana. Uombe hata msamaha kwamba asikuombee njaa. Njaa ni kitu moja ambacho ni kikubwa sana, ni njaa ni kitu ambacho kinaweza kukatisha maisha. Na hii kitu ambacho tunakiongelea sio kwamba ni njaa kwamba Eric ndio imemuondoa, lakini pia stress, yani mawazo. Chakula ikawa kwa ni mtihani, kwake ni mtihani, lakini pia watu wa karibu wanamtenga kwa sababu ya kuugua kwake, na pia labda kikamshtua ile hali ya kuambiwa kwamba amepata kansa pia. Kwa hiyo ikawa nayo pia ni mtihani sana kwa upande wake.
Ambaye huyo pia ni alikuwa anamwangalia pia. Ya, alikuwa naye karibu naye. Ni director yule anaitwa, jina lake sijali nani vizuri, Wiso sijui Wizo. Ya, huyo naye ndio mtu alikuwa naye karibu pia. Ya, hata pia yeye mwenyewe nikiwa naye mara nyingi waga ananiambia, "Dai bwana, huyu kijana wangu naye yuko vizuri sana, napambana naye kila hatua." Ambaye pia ni director. Ndio katika watu ambao namkumbuka mimi, ndugu yangu alikuwa anamtaja kwa msaada upande wake ni huyo jamaa, na ambaye pia ni director wake. Yani alikuwa anamtaja sana. Yeah.
Kazi zake nyingi ndo anazo yeye.
Ya, kazi zake nyingi ndo alikuwa nazo yeye, na yeye ndo alikuwa anamsimamia simamia hadi hatua ya mwisho.
Kwa kikubwa labda kwa upande labda wa ndugu, jamaa labda wakuwa labda wanamsupport Eric ndugu yao.
Kwa upande wa ndugu sijajua. Kwa upande wa ndugu siwezi kuzungumzia huko upande wa ndugu zake nini, kwa sababu unajua Eric alikopo ni mshikaji wangu sana, lakini unajua anakaa mbali sana na mimi. Yeah. Yeye alikuwa anakaa Kibaha, mimi nakaa huko. Kwa hiyo tuko mbali. Ina maana sisi mara nyingi tunaongea muda mrefu, na naamini pia sidhani kama kulikuwa kuna mtu anaongea naye muda mrefu kama mimi. Na mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa Jumanne usiku, ndo mara ya mwisho mimi na yeye kuzungumza, ambayo ni siku yake.
Jamani watazamaji, ni maneno ambayo yanahuzunisha. Ukianza kufikiria kwa upana sana, huenda Eric pia angekuwa anapata labda mlo kamili. Ina maana huenda mlo kwake ilikuwa ni shida sana, au chakula kwake ilikuwa ni tatizo sana, matunda ilikuwa labda ni matatizo sana. Unajua kwa mtu ambaye ni mgonjwa inahitaji mlo ambayo ni mzuri, matunda.
Umeona hii mara mwisho tumeongea hapa tarehe ngapi? Tarehe Agosti tarehe 16 saa ngapi?
Saa 8
Mara ya mwisho kuongea
usiku
eti sana, mara ya mwisho kunipigia yeye simu, ina maana nikaja kuongea naye sasa saa 2 usiku
hapo Jumatano ndo tukapata.
hiyo Jumanne. Yani hiyo nazungumzia Jumanne. Hizi message zote ninazokuonyesha ni message za Jumanne. Yani hapa hamna message ya Jumapili. Message za Jumapili zipo juu kabisa, afu na tabiaga ya kufuta. Hizi zote message za Jumanne. Yani message zake za mwisho kuchati nazo ndo hizi.
Eric kilichomuondoa ni mlo, yani ni lishe pia, ni chakula na matunda pia, ina maana ni njaa.
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba eti kilichomuondoa Eric ni njaa. Sawa? Na tunaweza kusema pia na mawazo. Unajua mtu unapokopa unaumwa vitu kama hivi, sawa, ukiangalia vitu ambavyo vinakuzonga, afu ukiangalia pia bado unaumwa, unakuwa na stress. Ndio maana hata hiyo taarifa mimi nilivyoisikia, yani ilinichanganya kwa sababu sikuwa na taarifa. Sawa, nimeongea naye Jumanne. Umeelewa vizuri? Jumatano alfajiri amefariki. Nilikuta miss call asubuhi, nadhani kama ilikuwa kama saa 3 hivi. Nikaamka, maana kina tabia nikiamka siangaliagi simu. Nikaendelea na mambo yangu na kuja kuangalia simu na kuta miss call mwisho 18.
18.
Miss call mwisho 18 namba. Sawa. Nikaicheki ile namba, nilikuwa sina salio, sikuongea naye. Nimekaa kama dakika kadhaa hivi, nataka nikaoge. Kuna mtu akanipigia simu. Maana watu wengi wanaona da, nipo karibu sana na Eric. So, yaani hata hapa mtaani hapa. Umeona? Akanipigia simu, tumepata taarifa Eric amefariki. Eric amefariki. Amefariki. Sikuamini hilo swala. Sikutaka kwenda direct moja kwa moja nimpigie. Sawa? Nikasema nikimpigia hapa, yani ni hali fulani ambayo nikampigia Tin White. Nikampigia Tin White nikamwambia bwana wewe kuna taarifa fulani nimesikia hivi. Unayo hiyo? Kweli. Ndio hivyo. Na mimi ndo nimeposti. Da, kabidi nipige sasa katika ile namba yake. Kuhakikisha tena, maana sikutaka kwenda moja kwa moja. Alafu nikienda moja kwa moja ndo akapokea yeye mwenyewe, nitamwambia nini? Sikutaka kumpigia moja kwa moja. Nikampigia mtu mwingine, nikampigia Tin White, akaniambia wai bwana, kweli taarifa ndio hiyo na mimi ndo nimeposti. Basi nikampigia yule, akapokea mwanamke akawa analia. Ndo hapo sasa, yani sikuamini hilo tukio, yani kwanza hata nampigia Tin White moyo, yani naona yani sijui najisikiaje, kwa sababu taarifa nahisi bwana hii ndio mfano ikawa kweli, ndio maana sikumpigia yeye moja kwa moja. Yani natamani isiwe kweli, yani nimpigie Tin White aseme bwana habari tu za mitandaoni, sio hivyo, ambacho sio kitu ambacho nilichokitarajia, kwa sababu pia tulikopo tuna mipango mingi sana, yani tuna mipango mingi sana, mipango mingi. Sio kwamba mimi siongee unafiki. Unajua kuna watu kwenye msiba huu wanaongea unafiki. Sawa, wewe mwenyewe nadhani unaona. Tulikuwa tuna mipango mingi, tulikuwa tumefanya vitu vingi na project zingine ambazo ndo kama hizo hata bado hatujaziposti, lakini ndo hivyo tena, kazi ya Mungu haina makosa. Kikubwa tu tunamuombea Mungu ndugu yetu kwa alipo apumzike kwa amani, na sisi tunazidi kumuombea.
Eric alikuwa na familia na labda mke na watoto.
Yule alikuwa na watoto wawili ya, lakini pale alipokuwa anakaa alikuwa anakaa kwa mpwa ya, kwa mpwa wake, yani ni ndugu. Pale ndo alikuwa anakaa na malazi yananiumiza hadi leo, yani kinaniumiza hadi leo, ushirikiano, yani ushirikiano.
Tili, pole sana.
Unajua nikwambie kitu, unajua kuna vitu vingine Tunashindwaga kuvitambua sisi wenyewe. Na nikaamini kwamba haina haja mtu kuwa na marafiki 100, lakini kwenye shida, kwenye tatizo hata mtu mmoja hamna hata ni.
Pole tena. Kipi ambacho unahisi umekikosea mpaka kimesababisha labda rafiki yako naye ametuacha hapa duniani? Kipi ambacho unahisi kwamba ningefanya hivi huenda labda angekuwa mzima mpaka sasa hivi?
Nafikiria sana labda ile siku nilishindwa kutumia hela, ndio maana changamoto yake kubwa yeye ni hiyo tu basi. Ananiambiaga sana, na sijai kuongea na mtu yoyote yani. Yaani ndio mara kwanza leo naongea na wewe hapa.
Ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne ndo ukashindwa kumtumia hela ambayo ya kula, alafu Jumatano ndo kifo kikamkuta.
Siku ya Jumatano ndio hivyo amefariki. Lakini changamoto kubwa yake yeye ndio ilikuwa ni hiyo tu yani. Na mara nyingi huwa akiniambia, yani mara nyingi sana nikiongea naye.
Unahisi hiyo siku ya Jumanne hakula?
Sidhani. Lakini pia unajua kwa sababu changamoto yake kubwa ndio hiyo. Sawa. Siwezi jua, lakini naweza nikasema kwamba mawazo pia anachangia sana. Yaani amechangia kiasi kikubwa sana. Yaani amechangia kiasi kikubwa sana. Mawazo, kukosa msaada, kampani, ndio vitu ambavyo tunavizungumzia. Ina maana ni watu, yani ni watu wa mwisho wa kuwasiliana na Eric. Nadhani mimi nikiwemo, na ndio watu ambao tulikopo tuna msaada. Na ndio maana mimi nilienda msibani. Changamoto yangu nadhani umeiona, yule wife wangu anaumwa, yupo hoi hoi, na Eric mwenyewe. Ndio maana hata kuna chati nyingine nilikopo namuelezea pia kuhusu mke wangu kwamba anaumwa nini, anajua pia. Umeona? Sina cha kusema sana zaidi tu niseme kwamba kwenye tasnia yetu sisi, sawa, niliona clip moja mkono anasema kwamba umoja wa comedian Tanzania. Basi huo umoja wa comedian Tanzania, basi tujifunze kupitia hili. Sawa, tujifunze kitu kikubwa sana kupitia ndugu yetu Eric, tujifunze, tukae kwa kujifunza kwamba mtu anapokuwa na shida tunatakiwa tumsaidie. Tunatakiwa tujitoe, sio tujitoe siku ya msiba wake. Tujitoe kipindi mtu anaumwa, yuko ndani, hali yake mbaya. Ndio tunatakiwa mimi mtu ambaye alikuwa ananiumiza sana kichwa yani ni Eric. Nilikuwa naongea naye Jumamosi ile usiku hadi machozi, nipo na mke wangu. Kwa sababu gani? Mtu anakuambia kwa uchungu, mtu anakuambia yani anakuambia mtu kwa uchungu, yani
Alikuwa anaongea vitu gani vya uchungu zaidi ambavyo vikakuuliza wewe mbele ya mke wako na wakati nawe unauguza mke wako nyumbani?
mimi ningependa tusiongee sana hili swala. Tuishie tu hapo hapo ndugu yangu.
Ase, ni msiba ambao ni mzito sana, ni msiba ambao unasikitisha kwa tasnia nzima ya maigizo, Bongo Movie au comedian. Eric hivyo hivyo, lakini kuna mwaka pia Eric alishawahi kuongea na tulifanya naye interview sisi wenyewe hapa, na alifunguka vitu vingi, akasema alishawahi kusingiziwa kifo na mtu ambaye alishawahi kufanana naye sana sana sana, na baadhi watu wakamzushia kwamba Eric amefariki, lakini kumbe alikuwa mzima. Lakini leo hii hatupo naye tena, leo hii katangulia mbele ya Baba. Lakini tuna mengi sana ya kusikitisha na tuna mengi sana ya kushangaa kwa hiki kitu ambacho kimetokea na tasnia mzima ya comedian, Bongo comedian, kwamba huenda walikuwa haumpi support kubwa sana kuhusiana na kuugua kwake. Ina maana kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua sana ni sio kwamba ni pesa ya matibabu, lakini ni pesa ya chakula pia, pesa ya malazi ilikuwa ni changamoto sana kwake.
Siku ya mwisho, sawa, mtu amesha Fariki ndio watu tunaonesha ushirikiano, tunaonesha umoja, tunachanga hela, sijui shilingi ngapi imepatikana hii, laki ngapi. Kumbe marehemu maskini ya Mungu chakula tu cha 2000 kilikuwa mtihani. Lakini hatukuonekana kipindi anaumwa. Kipindi tumesikia taarifa ya msiba ndio watu tunajitoa, tunatoa, na bado pia wametoa, lakini bado pia kuna gap pale. Kuna hela pia ilishindikana. Sawa, kupatikana.
Ilikuwa shilingi ngapi labda hiyo pesa ambayo ilitakiwa ipatikane siku ya msiba?
Ilitakiwa nadhani kama milioni 2.5 kitu kama hicho, ili kumsafirisha bwana Eric aende Mwanza. Yeah. Tuna ushirikiano kwenye mtu akipata matatizo, tuna ushirikiano sana tu. Tuna ushirikiano mkubwa sana. Sawa, lakini mtu akiwa anaumwa anahitaji hitaji kutoka kwako, ushirikiano tunakosa. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kwamba jamani, tuwe na ushirikiano. Tukisikia ndugu yetu anaumwa, ndugu yetu ana changamoto, tuwe tunajitoa, tuwe watu wa kujitoa. Tusipende kujitoa siku ya mwisho. Tunapojitoa siku ya mwisho inakuwa haina tena maana, inakuwa tena basi tena. Hata ukijitoa yani ile hela yako haisaidii chochote. Kumbe ka shilingi 2000 tu kangeokoa jahazi. Ile hela unayoitoa hiyo siku haiokoi jahazi. Ni siku ya kufanya ni kama tumefanya hitimisho sasa. Leo hitimisho ndio wewe unakuja, wewe mimi hapa, nitatoa kitu fulani, mimi nimetoa kitu fulani, sisi tuna umoja huu hivi na hivi. Tunakuwa wanafiki, yani tunakuwa tu wanafiki. Tungekuwa tungepambana siku ambayo ndugu yetu yupo kitandani, tungekuwa tumepata kitu kizuri, tungekuwa tumemuokoa, lakini tunakuja siku ya mwisho. Kwa mimi ningependa kuomba wasanii wote. Sawa, mimi msanii kote kote, mimi msanii wa comedy, msanii wa kuigiza, pia ni director, msanii wa kuimba, wa kuchana na kila kitu. Na mara ya mwisho clip zangu za yani clip ambazo nimeshoot za mwisho ndo Eric, ndo nimeshoot na Eric, na yeye ndo mtu ambaye yuko ananiforce sana. Hebu fanya. Mimi nilikuwa tu nyuma ya kamera. Siku zote nakaa nyuma ya kamera, lakini ndo ameniconvince, hebu tufanye hivi, tukifanya hivi naona kitakuwa kitu kizuri. Na tumefanya kwenye upande wa comedian. Kwa hiyo mimi ningependa kuwaomba na kwa kusisitizia tena tuwe na ushirikiano. Huo umoja ambao tunasema tuna umoja wa comedian Tanzania, basi huo umoja uwe umoja kweli. Hata mtu akiwa na tatizo, mtu akiwa anaumwa, basi watu tu tunajitoa, tunasema da, bwana kweli ndugu yetu anaumwa. Tukajichanga, bwana kamati imepatikana shilingi fulani, ndugu yetu yule anaumwa kitu fulani, basi iende kwake itamsaidia kitu fulani. Nadhani hicho kitapunguza kitu, kitakuwa na faida kubwa sana kwa wasanii wa comedian
Pole Tili bwana kwa yote ambayo rafiki yako mpendwa Eric hatunaye tena, na pole pia kwa kuugua kwa mke wako.
sana. Asante pia.
Bwana Tili pia kwa yote ambayo yanatokea, lakini Tili naye anapitia maumivu hapa alipo. Nimekuja hapa kwake, lakini nimemkuta pia mke wake anaumwa sana, kalala kitandani, yupo hoi. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia linamuumiza pande mbili, kuuguza kwa mke wake sasa hivi na kuondokewa kwa rafiki yake kipenzi nani, Eric wa hivyo hivyo. Lakini yote kwa yote tumwachie Mungu, tumwachie Allah, yote anatenda na anajua kesho yetu ni ipi. Haya, hii ni Foxe TV. Wewe ambaye hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa, na mimi ni Aled Josia wa Foxe TV na kipindi chetu ni Hard Movement. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho.